Watu hawatakosa kuongelea Bebii. Sasa huyu anasema nini huyu? Aha. Lakini Hadasa hapa Hadasa alikomenti vizuri hapa akasema wacha niwapee stopa before mlete advice. Brand yetu ni ya kienyeji, so we like it like that. Kung'ara mpeleke na huko. Huyu aliwaambia vizuri. Mwingine akasema mam, uko sawa kabisa, ila sasa unatakiwa kubadilika kimavazi. Unajua we ni mrembo sana, vaa upendeze. Na ninajua nguo uko nazo, uwe jiseti manguo poa poa. Mwingine anasema hapa sijui nini ndiga ngoma. Oh, hiyo hata ni ya Kikuyu. Uliona venye Dorea alikuangalia vibaya hata hakukuimbia, wengine wakiimba amefurisha mdomo, matusi asikuzoee, mtusi akisikuzoee. We hamkosi kumuongelelea huyu demu vibaya, sijui mna shida.
Uko mzee wewe,
So Bebii watu wakamtunuka wakamfanyia kabashi fulani hapo mwenyewe si niliwafanyia ile video nikawaambia Bebii amepostpone mambo ya birthday kwa sababu alikuwa amepata ile tenda ya Safaricom na hangeiacha. Unaona, so akaendea, lakini watu wakaona si vizuri hata kama alikuwa busy, lakini wacha tu tumfanyie nini at least. Sasa mwenyewe alikuwa amevaa hivyo, unaona amevaa hiyo siku ndo aende, walimfanyia hii bashi ndo aende huko kwa hiyo kazi. Sasa mwenyewe aliona venye hivyo amevaa tu ako sawa, na si ati alikuwa amevaa hiyo ni rinda ya birthday, lakini watu tunafuata nini, tunachimba nini maisha ya watu? Ikiwa mwenyewe yeye alikuwa ameona hivyo amevaa ako sawa, na si ati walimwambia njoo tu, ilikuwa ni ile ya kama surprise, unaona. Sasa hii ya surprise inashika inakuta mtu venye alivyo. Sasa hivyo ndivyo walifanya Bebii. We, kwa comment section kumewaka moto. Hati huyu naye angalia Dorea, mpaka Dorea Chege mpaka hataki kukuimbia. Amestop hapo basi anakuangalia na jicho mbaya kweli. Hebu mtusi asikuzoee. Mpaka watu wanamadvise Bebii kutusi watu. Yeye mwenyewe anatutusingi watu kweli. Hizo matrolls zenye amepata kwa mtandao ni nyingi sana na hajawahi kutusi mtu. Sasa wako hapo wanamwimbia Dorea, anamwangalia huyu naye, kwani hangevaa vizuri? Sasa mlikuwa mnamsurprise, si mungemwambia? It was a surprise jameni. Akina nani wako hapo, Amber Ray, watu wamekuja hapo, yani DJ nani, Dorea, DJ Bull wako hapo, watu kuja kum. Sasa unazungumzia mavazi, what is mavazi by the way? Mavazi tutaacha tu hapa hapa duniani. Cha msingi hapa ni watu kuwa na roho safi, kujitayarishia maisha yako ya baadaye. That's all. Mavazi ni nini?